Mtoto wako anakuwa na makengeza muda mrefu, mtoto wako anatikisika muda mrefu mikono au miguu inacheza muda mrefu, hiyo ni ishara ya degedege. Sikiliza. Leo tutaenda kujifunza sababu ya mtoto kupata degedege, lakini pia tutaona dalili za mtoto kupata degedege, lakini namna ya kumsaidia mtoto wako mwenye degedege. Hii pia jamii na mama watafahamu namna gani ya kumsaidia au namna gani ya kutambua mtoto mwenye degedege. Tukianza kabisa na sababu degedege, kwa sababu nne za haraka haraka ambazo wengi wao tunalaza au wengi wanakuja hospitalini mtoto ambaye amepata degedege, iko sababu hizi nne. Ya kwanza kabisa ni mtoto changamoto wakati wa kuzaliwa, ambao mtoto labda mama amejifungua vizuri, lakini mtoto akutana na changamoto ya kuzaliwa inaweza kupelekea mtoto kupata degedege. Lakini pia maambukizi, kama atapata maambukizi wakati akiwa tumboni au muda ambao anazaliwa au siku chache baada ya kuzaliwa. Kama mtoto wako atakuwa amepata maambukizi, inaweza kupelekea mtoto kupata degedege. Lakini pia joto, hii inaweza kutokea kama atakuwa amepata maambukizi lakini na joto lake likawa juu sana, au mama kama atakuwa amemfunika nguo nyingi sana muda mwingi zaidi na akawa na joto ambalo liko juu. Lakini pia na sababu ya mwisho ni kuvilia damu kichwani. Maana kama mtoto akutana na changamoto ya kuzaliwa au umemgongesha sehemu au bahati mbaya umembamiza, lakini mishipa yake ya kichwani ikapasuka na kupelekea kuvilia damu kichwani wakati akiwa anazaliwa, au changamoto nyingine baada ya kuendelea kuwepo duniani au kipindi cha malezi, nikiashiria kwamba mtoto wako anaweza kupata degedege. Sasa dalili zake ni nini? Naomba jamii tufahamu, lakini pia mama uzifahamu. Mtoto mwenye degedege huwa tunawachanganya sana mtoto ambaye yuko kawaida, na hiyo kutokana na mama kutofahamu dalili za degedege ni zipi. Hapa mtoto anaweza kuonyesha makengeza au macho akawa anacheza haeleweki, yani unahisi kama ni hali ambayo sio ya kawaida, lakini pia inatokea muda mrefu sana, zaidi ya dakika moja, alafu inarudi kwenye hali yake ya kawaida, ni kiasi kwamba mtoto ana degedege. Lakini pia inaweza kutokea ubavu mmoja, yani maana yake jicho, pua, mdomo na mkono na mguu kwa wanacheza wanatikisika muda mrefu sana, ni kiasi kwamba mtoto ana degedege. Lakini pia inaweza kutokea mwili wote ukawa unacheza na mtoto wako akawa hawezi kufanya kitu chochote kwa wakati huo, ni kiasi kwamba degedege. Lakini pia mtoto anaweza kuchezesha mikono peke yake, ni kiasi kwamba degedege, au miguu peke yake. Sasa unamtambuaje mtoto huyu mwenye degedege na mtoto wa kawaida? Mama, naomba uzingatie, lakini jamii pia inapaswa kuzingatia. Mtoto mwenye degedege utamtambua kwa kumshika mtoto, yaani chukulie mfano mtoto kwanza akicheza dakika moja,